Kwa mara ya kwanza mbele ya umma, Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko analalamikia mvurugano wa uongozi uliopo kati yake na usimamizi wa Nairobi Metropolitan Services. Sonko ambaye alifika mbele ya kamati ya uhasibu katika Senate anasema NMS inafanya kazi kinyume na sheria na inamzuia kutekeleza baadhi ya majukumu yake kama gavana wa Nairobi. Anavyoripoti mwanahabari wetu Makori Ongechi, kikao cha leo kilihairishwa huku Sonko akidokeza hawezi fikia stakabadhi zilizoko afisini mwake kutokana na amri ya mahakama inayomzuia kufanya hivyo.
Gavana Sonko alifika mbele ya kamati hii ya uhasibu katika seneti muda mfupi kabla ya saa 5 asubuhi kujibu maswali kadhaa kutoka kwa afisi ya mkaguzi mkuu wa serikali kuhusiana na matumizi ya fedha ya miaka ya 2016, 17 na 18.
The evidence that I shall give before this committee.
Lakini muda mfupi baada yake kuketi, suala jipya likaibuka. Sonko akaanza kusimulia masaibu yake moja kwa moja.
Mr. Chair, at this juncture, I wish to seek for an adjournment.
Uhusiano wa Sonko na shirika la NMS lililobuniwa na serikali kusimamia shughuli za jiji la Nairobi ukiibuka waziwazi, na Gavana Sonko akikosa subra na kutaja NMS kama shirika lisilo la kisheria na linaloendeshwa nje ya katiba.
I am not opposing NMS. I'm not opposing the President's directive. We just want law to be followed, Mr. Chair.
Kulingana na Sonko, kubuniwa kwa NMS kulionekana kuwa na nia nzuri mwanzoni, lakini kumepoteza mwelekeo, kwamba kuna nia ya kumharibia jina mbele ya watu wa Nairobi waliomchagua.
They want to pay for pending bills on our behalf. Mr. Chair, I'm still in politics. Mr. Chair, still in politics. I know BBI is removing Nairobi from the equation of the counties. I might want to go and find Machakos, Mombasa, or Kilifi, or even Kwale. What will I tell those people, Mr. Chair? People will say, oh, ulishindwa na Nairobi, ukapeana serikali. So wewe enda. So I'm not here to outshine NMS, but they should also not outshine me, Mr. Chair. Mr. Chair, on the ground, I have constructed or recarpeted or done over 100 roads.
Let us also understand from the governor's perspective on the challenges that has caused that issue.
We may want to render something that is going to stay with us for a long time, for posterity. I'm imagining the same issue may be raised by another governor, and therefore we may want to ask ourselves, okay, what happens if we get another governor in the same situation?
There are other institutions that will handle this matter. The intergovernmental relations, these are where issues are sometimes canvassed and a solution found, particularly a relationship between the national entity and the county entity.
Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.